Salama.
Niache mimi, nishapona, unataka kwenda nyumbani, niache.
Anko, nimeona jicho lako inavyoonekana umeuzimikia ule mzigo.
Ambia tuwapeleke salama, tuwarudishe salama. Unataka nifanye nini? Nakuuliza, unataka nifanye nini? Acha upumbavu, sawa eh? Koma kunifuatilia.
Jamani, maiti iko penzini.
Najua hata wewe utakuwa umefurahi sana baada ya kumuona babake na Halima ameweza kumsamehe Kipesile na mamake akawa huru tena, lakini mamake na Kipesile sidhani kama atakubaliana na huu msamaha ambao mtoto wake ameuomba kwa babake na Halima. Yaani kiufupi ni kwamba vita mamake na Kipesile na babake na Halima bado iko pale pale. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao umefurahi sana kuona babake na Halima amemsamehe Kipesile na kumwacha huru mamake, basi tuungane kwa pamoja kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, lakini mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hili jambo ambalo ninakwenda kukujuza kuhusiana na hii hasira ambayo yuko nayo mama yake na Kipesile. Sasa tuliona kabisa kwamba ule muda ambao babake na Halima alitangaza rasmi kwamba anamtakia maisha mema na mazuri sana Kipesile huko aendako, basi mama yake na Kipesile kule alikokuwa ameganda akaweza kuganduka. Lakini pia huyu bidada ambaye ndani yake alikuwa na roho ya mama yake na Kipesile, pale ambapo alikuwa amegandishwa na Kipesile mguu, basi akaweza kuganduka na kuanza kujishangaa yeye ni nani na yuko wapi na kwa nini amefika hapo, kwa sababu tunachokifahamu ni kwamba yule mdada mwili wake ulikuwa unatumiwa tu, lakini roho ya ambayo ilikuwa ndani yake ilikuwa ni roho ya mamake na Kipesile. Ilikuwa ni nusu ya roho ya mamake na Kipesile, ambapo nusu yake nyingine ilikuwa imeganda kule, ambapo mara nyingi sana tumekuwa tukimwona mamake na Kipesile akiganda pindi alipokuwa ametoka toilet. Sasa tuliona kabisa kwamba yule mamake na Kipesile original baada ya kuwa ameganduka pale na ile ndoo yake, basi alipata kama wenda wazimu, kama kichaa hivi, aliondoka kwa hasira sana. Nia ni kwamba anakwenda kwa babake na Halima ili kusudi kuweza kwenda kulipiza kisasi, kwa sababu pale alipokuwa amekaa amepata mateso mengi sana, na ukifikiria ni kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, kama ambavyo Kipesile alikuwa anatuambia kwamba mwezi huu wachawi wengi sana wanakuwa wanapungukiwa nguvu, zinakuwa hazifanyi kazi kutokana na maombi ambayo yanakuwa yanaombwa na watu wengi sana, na wachawi wote wanakuwa wanashindwa kufanya chochote kile. Sasa maumivu ambayo mama yake na Kipesile ameyapata muda ule alipokuwa ameganda pale, kupigwa na jua, kupigwa na upepo, kupigwa na baridi, basi hasira zake zote anataka kwenda kuzimalizia kwa babake na Halima. Hafahamu kwamba mwanae Kipesile tayari ndiye ambaye amemsaidia yeye mpaka sasa hivi kuwa huru, kwamba Kipesile ndiye aliyemwombea msamaha, na Kipesile yuko radhi kabisa yeye aondoke pale aende mbali na maisha ya babake na Halima ili kusudi asiendelee kuiumiza familia yake na babake na Halima, na ili kusudi amwache babake mdogo na kwa amani kabisa. Sasa mamake na Kipesile tunafahamu kabisa kwamba jambo hili la kuhama kwenda mbali bado halijamkaa katika akili yake, ni yeye bado anaendelea kuwaza kwamba hawezi kusalenda kwa yule mzee, atahakikisha mpaka mzee huyo aweze kufariki ndipo yeye aweze kuondoka. Sasa wewe unadhani ni kwamba wakati huu mama yake ni Kipesile atafanywa nini? Wakati yeye anapokwenda kupigana na babake na Halima ndo muda ambao Kipesile mtoto wake ametoka kuomba msamaha kwa yule mzee. Sasa wewe unadhani mzee atamfanya nini huyu mama? Kwa sababu anaonekana kuwa ni king'ang'anizi sana, licha ya kwamba amepigwa mambo mengi sana na amepewa adhabu nyingi kutokana na upuuzi na ujinga ambao amekuwa akiufanya, lakini bado anaonekana kuwa ni king'ang'anizi sana cha kutaka kujaribu bahati yake ya kuweza kumshinda huyu mzee. Nadhani raundi hii mama yake na Kipesile akileta ujinga wake anakwenda kumalizwa mazima, kwa sababu huyu mzee kama tunavyofahamu ni kwamba mara nyingi sana amekuwa akitamani kummaliza huyu mama, lakini huruma imekuwa ikimwingia ndani yake na kumwacha huru. Lakini raundi hii mama yake na Kipesile ana uwezo mkubwa wa kwenda kupoteza maisha. Sasa kama wewe ukiwa kama shabiki wa movie hii ya Kipesile ambaye unaifahamu vizuri movie hii, wewe unadhani ni kwamba mama yake na Kipesile atakubaliana na masuala ya kwamba yeye aondoke aende mbali na maisha ya babake na Halima pindi atakapokutana na mwanae Kipesile na kuambiwa kwamba yeye Kipesile ndiye alienda kuomba msamaha kwa babake na Halima, au hatakubali? Kwa sababu tunafahamu huyu mama bado ana hasira sana.
Lakini pia babake na Halima atamfanya nini mamake na KIPESILE pale ambapo atakuja kuonyesha upuuzi wake kwa mara nyingine? Niandikie comment yako hapo chini ukiwa unaelezea kuhusiana na haya mambo ambayo nimekwambia. Lakini kama ulikuwa umesahau kusubscribe, naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare. Tunakuthamini sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.